Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga Ramadhani, karibu tena katika mwendelezo wa kipindi hiki katika sehemu ya tatu ya ufafanuzi wa hadithi yetu ya saba. Tulisema katika ufafanuzi wa sehemu ya pili tumeona namna gani masahaba walivyokuwa wakikwepa kwepa kutoa fatwa. Wao walikuwa akifikiwa mmoja na jambo akaambiwa atoe fatwa, basi hulipeleka jambo lile kwa mjuzi zaidi kuliko yeye. Lakini jambo ambalo sasa hivi limekosekana, mtu hutoa fatwa bila kuwa na elimu wala hajali, kinyume na alivyokuwa wema waliotangulia. Katika sehemu hii ya tatu, ndugu zangu katika imani, wapenzi wasikilizaji na wafuataji wa kipindi chako kizuri cha Ijue Funga Ramadhani, tutaangalia fawaid mustanbata min alhadith, faida zenye kutolewa kutoka katika hadithi. Fawaid mustanbata min alhadith, faida zenye kutolewa kutoka katika hadithi. Wa fi dalilun ala anna alalima ma yatasarra'u fi alfatwa. Katika hadithi hii kuna dalili kwamba inajulisha kwamba mwanachuoni msomi hapaswi kufanya haraka katika kutoa fatwa. Idha ashkalat alayhi, pindi matatizo ama masala yatakapokuwa yamemtatiza yeye, fa innahu yantadhiru, hakika anatakiwa angojee, au yataamalu, na achunguze. Tunajifunza hili pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza yule bwana, aliposema kwamba amefanya tendo la ndoa na mke wake mchana mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza masala mbalimbali. Kuna masala matatu alimuuliza, lakini hakuna hata moja yule bwana aliyokuwa na uwezo nalo. Mtume fasakata, akanyamaza, akanyamaza, akawa anasubiria nini kitatokea. Hatta jaa alfaraju min Allah azza wa jalla, mpaka ikaja faraja kutoka kwa Allah azza wa jalla. Fautiya nabii sallallahu alayhi wasallam bi'araqin fi tamr, akaletwa Mtume sallallahu alayhi wasallam chombo ambacho ndani yake kuna tende. Faqala nabii sallallahu alayhi wasallam khudh hadha tasaddaq bi. Mtume akasema kwamba yule bwana, chukua hii, toa sadaka. Hii ni ishara kwamba hakufanya pupa katika kutoa fatwa. Baada ya kuona jambo limeshakuwa zito, akatulia kimya kungojea mpaka Allah akaita faraja. Lakini si hivyo tu, wa hadha dalilun ala musaadati man wajabat alaihim alkafara, na hii ni dalili ya kujuzu ama kufaa kutoa msaada kwa wale ambao imewajibikia wao kutoa kafara. Wamefanya jambo ambalo inawalazimu kutoa kafara, basi hapa tunapata funzo kumbe ya juzu kuwasaidia wao, wahum la yastati'una, atakapokuwa wao si wenye kuweza kutekeleza jambo hilo, annahum yusaaduna ala adai ma wajaba alaihim, haika si vinginevyo, haika wao watakuwa ni wenye kusaidiwa katika kutekeleza kile ambacho kilichokuwa ni wajibu kwa wao kukifanya, madam hawana uwezo wa kukifanya. Lakini fahadha alhadith fihi masail, katika hadithi hii kuna masala mbalimbali. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, fihi anna aljimaa fi nahari ramadhani yubtilu siyam. Masala ya kwanza inapatikana kwamba kufanya tendo la ndoa mchana Ramadhani linabatilisha funga. Mtu atakapokuwa amefunga kisha akafanya tendo la ndoa, basi funga yake imeshabatilika. Lakini si hivyo tu, wadalla ala anna aljimaa fi nahari ramadhani yujibu alkafara. Pia imejulisha hadithi kwamba tendo la ndoa, kufanya tendo la ndoa mchana mwezi wa Ramadhani ni jambo linalowajibisha kutoa kafara. Kufanya tendo la ndoa mchana mwezi wa Ramadhani ni jambo linalowajibisha kutoa kafara, lianna mubtilatu sawm, kwa sababu mambo yenye kubatilisha funga ala ya qismaini, yanagawanyika katika viganyo viwili. Qismun yubtilu siyama, kiganyo cha kwanza kinabatilisha funga, wala yujibu kafara, wala haiwajibishi kutoa kafara. Mithlu, mfano al-akl wa shurbi mutaammida, kula na kunywa hali ya kukusudia, hadha yubtilu siyam, jambo hili linabatilisha funga. Wa yulzim bil qada, na lazima mtu kulipa, walakin laysa fi kafara, lakini hakuna ndani yake kutoa kafara. Walqismu athani, ni kiganyo cha pili, ma yubtilu siyama, jambo ambalo linabatilisha funga, Wayujib alkafara, na inawajibisha kutoa kafara. Wa huwa aljimaa, nalo ni tendo la ndoa. Wallahu a'lam.
أفواه تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها شهدا وحفاوى، فتزيد ورودا وتلاوى، وتراها عين الرحمن. أفواه تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها شهدا وحفاوى، فتزيد ورودا وتلاوى، وتراها عين الرحمن.